Sasa mlango wa maswali, shekhe anasema maswali matano ni zawadi yetu leo, ili tumuulize shekhe na aweze kutufafanulia yale yanayohusiana na khutba na hata yaliyokuwa nje ya khutba. Naam, upande wa kushoto tunamuona shekhe pale, tafadhali.
Njosha.
Assalamu alaikum. Shehe, mimi swali langu ni yule shehe anajifanya anaandika nini kombe alafu anawapa watu wanywe. Je, ipo sahihi ile?
Naam. Alhamdulillah, kuandika kombe Qur'ani sahih na ile kitu unatumia ni halali, sio najisi, inafaa wala sio haramu. Narudia, mtu anachukua zafarani au kitu tahiri, sio najisi, ni halali, na anaandika Qur'ani, aweke ndani yake kitu kingine, Qur'ani tu, andika ayat kursi, alhamdu, ni shifa hii, hamna shida. Bali imethibiti kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu na Ali ibn Abi Talib, alikuwa wakati mwanamke muda yake ya kufungua imepita na habati ile chungu ya kuzaa, Ali ibn Abi Talib ameandika hii ayati katika Qur'ani, sema mpeni, amekunywa mwanamke, amemwaga katika brashia katika tumbo yake, Mungu amfanyie nyepesi. Sasa sahaba mtume amefanya, sahaba mtume hawezi kufanya kitu shirki na bid'a, lakini lazima tuchukue, mtu anaandika kitu tunatumia A B C. A, mtu mwenyewe anaandika, tunamjua dini yake, akida yake, mtu mcha Mungu, sio mshirikina. Ya pili, kitu anaandika, kitu anatumia ni tahiri. Maana washirikina wengine wanachanganya zafarani na mkojo, waliyadhu billah, au wanachanganya na damu ya mwanamke au damu ya kawaida. Ilikuwa kitu tahir. Yeye mtu tunamwamini akida yake, simamo yake dini, sio mtu wa shirikina wala mchawi, mtu ni tauhidi yake, akida yake ni mzuri. Ya pili, anatumia kitu ni tahir. Ya tatu, kitu anaandika ni Qur'ani, sio anaandika Qur'ani pembeni yuko murabba, nyota, sio hisabu 1 3 4. Hii sasa shirki. Hii kunatumia talasimu ambayo unamuita mashetani hao. Kama iko Qur'ani halisi haina shida, sijui umeelewa. Na akatumia kitu tahiri na mwenyewe tumwamini mcha Mungu. Kijana umeelewa?
Umeelewa?
Naam. Swali ya pili.